Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One TV. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban amesema Hungary itapinga mipango ya Tume ya Ulaya kuipa Ukraine euro bilioni 50 kama msaada wa kifedha hadi Kiev itakapoeleza ilifanyia nini euro bilioni 70 zilizopita. Utawala wa mjini Budapest umekuwa ukizozana mara kwa mara na Brussels juu ya usambazaji wa silaha na pesa taslimu kwa Ukraine. Kulingana na takwimu za hivi punde, EU imeipa Kiev euro bilioni 72 sawa na dola za Kimarekani bilioni 79 kama msaada wa kiuchumi, kijeshi na kibinadamu tangu Moscow ilipoanzisha operesheni yake mnamo mwezi Februari mwaka jana. Licha msaada huo kuwa mkubwa ambao haujawahi kushuhudiwa, Tume ya Ulaya ilitangaza pia mapema mwezi Juni kuipa Kiev nyongeza ya euro bilioni 50 kama mkopo na ruzuku. Jambo moja liko wazi, sisi Hungary hatutotoa hata senti moja hadi Kiev itakaposema ni wapi fedha za awali zenye thamani ya euro bilioni 70 zimekwenda, Orban alisema katika mahojiano na redio moja ya Hungary, na kuongeza kuwa ni ujinga na upuuzi kuchangia tena fedha za kugharamia deni la mkopo ambalo bado hatujapata fedha tunazostahili kupata, Orban alisema, akirejelea tangazo la hivi punde la Tume Ulaya kwamba gharama za riba kwa madeni ya nje ya kambi hiyo zitaongezeka maradufu mwaka huu kutokana na mfumuko wa bei. Hungary ilizuia takriban euro bilioni 18 kwa Ukraine mwaka jana hadi Brussels ilipokomboa kundi tofauti la ufadhili uliozuiliwa kutoka kwa mjini Budapest. Hivi majuzi waziri wa mambo ya nje wa Hungary Peter Szijjarto alisema kwamba Hungary ingeongeza kwa mwezi mwingine kura yake ya turufu juu ya kifurushi cha silaha cha euro milioni 500 kutoka kwa mfuko wa silaha pamoja wa EU kwa Ukraine. Orban na Szijjarto wote wametoa wito wa mara kwa mara wa kusitishwa kwa mapigano mara moja na mazungumzo ya amani nchini Ukraine yaitishwe. Mapema wiki hii Orban alieleza kuwa ushindi wa Ukraine kwenye uwanja wa vita hauwezekani na kwamba bila kusitishwa kwa mapigano mara moja na kukomesha uwasilishaji wa silaha za nchi za magharibi, Ukraine itapoteza kiasi kikubwa cha utajiri na maisha ya watu wengi na uharibifu usiofikiriwa utatokea. Na tukisalia hapo hapo katika misaada kwa Ukraine ni kuwa mbunge wa Marekani amependekeza kukatisha ufadhili kwa Ukraine hadi mwisho wa mzozo unaoendelea. Marjorie Taylor Greene alisisitiza pia kufanyika marekebisho ambayo yanakataza kusambaza ndege aina F-16 kwa Ukraine ili kukomesha vifo na uharibifu. Pia nimeanzisha marekebisho kusitisha ufadhili wowote kwa Ukraine hadi suluhisho la kidiplomasia la mzozo wa kijeshi litakapopatikana, Bi Greene aliliambia shirika la habari la TASS. Na kwingineko, hali bado ni tete nchini Ufaransa ambapo wilaya ya Old Port ilishuhudia vurugu mbaya hiyo Ijumaa wakati waasi walipopora duka la bunduki. Kulingana na vyombo vya habari vya Ufaransa, Paris imetuma polisi 45,000, magari ya kijeshi na helikopta ili kutuliza ghasia zilizosababishwa na kifo cha kijana mmoja kwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi. Silaha nyingi ziliibiwa kwenye duka la Rue Drago huko Marseille kabla ya polisi kuingilia kati na kuweka mlinzi nje. Mtu mmoja alikamatwa na bunduki iliyoibiwa. Waasi hao hawakuchukua risasi yoyote, ripoti ilisema, zikinukuu chanzo cha polisi. Takribani watu 87 walikamatwa katika mji wa kusini wa Ufaransa ambapo polisi walirushia mabomu ya machozi makundi ya vijana waliokuwa wamejifunika nyuso zao, waporaji ambao walivunja maduka na kuchoma magari. Ghasia hizo pia zilisababisha mjumuiko wa mashoga waliopanga kufanya hafla yao kuahirisha hii leo Jumamosi. Meya wa Marseille Benoit Payan ameiomba serikali kutuma vitengo vya ziada vya polisi ili kukabiliana na ghasia na uporaji. Video zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaripotiwa kuonyesha mashambulizi kwenye maeneo ya polisi huko Arles, Lyon na Bunel, ingawa serikali bado haijathibitisha rasmi taarifa hizo. Ghasia hizo zilianza Jumanne usiku katika kitongoji cha Paris cha Nanterre baada ya afisa wa polisi kumpiga risasi Nahel mwenye umri wa miaka 17. Mama yake Nahel alitaka kulipiza kisasi. Hata hivyo, waendesha mashtaka wa eneo hilo walimkamata haraka na kumshtaki afisa aliyefyatua risasi kwa mauaji, japokuwa jambo hilo halikuzuia maandamano hayo na kuzidi kwa ghasia. Waziri wa usalama wa ndani wa Ufaransa Gerald Darmanin alisema hiyo Ijumaa kwamba jumla ya watu 917 wanazuiliwa na polisi kufikia hiyo Ijumaa, ambapo amesema wastani wa umri wao ni kati ya miaka 17. Theluthi moja yao ni watoto wenye umri wa miaka 13. Alilaumu ukosefu wa jukumu la wazazi kwa ghasia zinazoendelea. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alikatisha ziara yake mjini Brussels hiyo Ijumaa asubuhi na kufanya mkutano wa dharura wa baraza la mawaziri.
Wakati hayo yakiendelea huko nchini Ufaransa, tukumbuke mwaka 2020 ambapo rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alisema kuambia watu wa Lebanoni kuwa mapinduzi hayatokei kwa utaratibu bali yanafanywa na wananchi. Lakini leo mwaka 2023 rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anawaambia Ufaransa maandamano ni haramu na hakuna mtu ana haki ya kuasi wawakilishi wa watu. Kwa ufupi msikilizaji, hali ni mbaya nchini Ufaransa. Kwingineko, rais wa Brazil Inacio Lula da Silva amesema na nanukuu, wanatutuhumu kwa kutuita wakomunisti kana kwamba tunachukizwa na hilo. Hatujachukizwa. Tungeudhika wakituita wanazi, wafashisti, magaidi, lakini kamwe mkomunisti mjamaa, hilo halituuzi. Inatufanya tujivunie mara nyingi. Sisi tunajua kwamba tunastahili kuitwa hivyo. Na kwingineko, waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov ameshutumu Ukraini kwa kuruhusu mamluki wa kigeni na majendari wa nchi za magharibi kutumia miundombinu yake kupigana dhidi ya Urusi, jambo ambalo Moscow limeapa kuiangamiza makundi hayo. Ukraini inakiuka sheria za kimataifa za kibinadamu kwa kufanya uharibifu wa kivita kwa kuruhusu mamluki na majendari wa magharibi kufanya mikutano ya kila aina. Tukigundua mikusanyiko kama hii, kwa mfano huko Kramatorsk, tutaiangamiza kwa sababu hawa ni watu ambao wametangaza vita dhidi yetu, Lavrov alisema akirejelea kipigo cha hivi karibuni ambacho Urusi ilikitoa kwenye kambi ya brigade ya Ukraini huko Donbas katika mji wa Kramatorsk. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema katika mkutano huo uliohusisha makumi ya maafisa wa Ukraine na washauri wa kigeni walipigwa na Urusi na kusababisha vifo vya majenerali wawili hadi maafisa 50 wa vikosi vya wanajeshi wa Ukraine pamoja na mamluki wa kigeni 20. Vikosi vya Urusi vinaendelea kuzima mashambulizi ya Ukraine kwenye maeneo ya mikoa ya Zaporizhia na Kherson na pia huko Donbas tangu Kiev ilipoanzisha uvamizi wake juu ya maeneo hayo mwezi uliopita. Huku hayo yakijiri, Chancellor wa Ujerumani Olaf Scholz amesema Berlin haina nia kuingilia masuala ya ndani ya Urusi. Olaf Scholz amesema hayo huko Brussels wiki moja tangu kushindwa kwa uasi wa kutumia silaha ulioanzishwa na kundi la mamluki la Wagner. Berlin inaweza tu kutizama matukio ya Urusi kwa mbali na wala haina uhusiano wowote na maasi ya Wagner yaliyotokea wikendi iliyopita, Scholz alisema. Chancellor huyo hata hivyo amesisitiza kuwa NATO itawatetea wanachama wake ikiwa kuna uwezekano wa kuongezeka kwa hatari yoyote kutokea Belarus. Hii ni baada ya kiongozi wa Wagner kwenda uhamishoni huko nchini Belarus. Na tuhitimishe rubaa za kimataifa ambapo vyombo vya habari vya Uturuki vimetangaza kuwa usiku wa kuamkia leo Urusi ilitumia ndege nzito isiyo na rubani ya Urusi S-7 Okhotnik ambayo ililenga shabaha katika eneo la Kivu kwa makombora kwa usahihi wa hali ya juu. Vyombo vya habari vya Uturuki vinataja kwamba Warusi walitumia ndege hiyo katika misheni ya upelelezi katika eneo la Sumi katika siku chache zilizopita kujaribu vifaa vya ulinzi wa anga vya Ukraine. Mwisho wa rubaa za kimataifa, lakini tunakukumbusha kupata dawa ya Hulwa kutoka kwao Jamaatul Ihsan. Wapigie sasa kupitia simu namba 06 56 33 28 29. Dawa hii inasambazwa nchini pamoja na nje ya nchi.
Jamaatul Ihsan Herbal Clinic inakuletea dawa mujarab ya Hulwa yenye mchanganyiko wa mimea tiba 14 yenye uwezo wa kutibu maradhi takriban 21 katika mfumo mzima wa via vya uzazi pamoja na tumbo, kwa mujibu wa Dr. Abdulbasit Mohamed Asaid. Mjumuiko huo madhubuti wa mimea tiba 14 unaimarisha mwili na kutibu maradhi ya nguvu za kiume, ngiri ya aina zote, tezi dume, kukosa hisia na kukatikiwa na hisia katika tendo, uvimbe kwenye mirija ya kizazi, fungus, bakteria kwenye kizazi, huzibua mirija, hurekebisha mfumo wa period, bawasiri sugu, hutia wepesi wa kunasa ujauzito na kumaliza tatizo la PID sugu. Hulwa ni dawa maalum kwa walioathiriwa na kujichua au masturbation. Pia hurekebisha homoni ya testosterone kwa mwanaume na estrogen kwa mwanamke na kadhalika. Dawa hii ya Hulwa imewasaidia wengi, pia imefanyiwa uchunguzi na mamlaka ya chakula na madawa ZFDA. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Mtoni kwa Azizi Ali, mtaa wa Mapinduzi Garden ya zamani. Arusha tunapatikana Ngarenaro kwenye sheli ya Panon. Dodoma tunapatikana Area C karibu na Nam Hotel. Mwanza tunapatikana Kirumba sokoni, stendi ya daladala za mjini. Pemba tunapatikana Mkoroshini mkabala na ofisi za ZBC, na hapa Zanzibar tunapatikana Mtoni Kituo, barabara ya Bububu. Uzinduzi wa dawa hii ya Hulwa utafanyika Pemba Mkoroshoni mkabala na ZBC siku ya tarehe 11 Jumamosi hii ya mwezi wa tatu.
Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana na kiongozi wa Jamaatul Ihsan Dr. Bin Zuberi kwa simu namba 0656332829 au 0769411095 au 0686404416. Kwa wateja walio nje ya Tanzania, tunatuma dawa nje ya nchi kwa DHL. Nyote mnakaribishwa. Hulwa ndiyo habari ya mjini.